Leo mpo level ya 7 X3. Nini maana ya kuwa level ya 7? Nini maana kuwa level ya 7? Au ni nini kinachohitajika? Nitaweka hapa nitaweka kwenye system, mnaweza mkaona. Nitaweka akaunti yangu hapa. Nitaweka akaunti yangu hapa 1426. Level ya 7 maana yake ni nini? Maana yake nyie ni kwamba sasa hivi kama ambavyo nimewafundisha, hii system ina level 12. Mimi level 12 sijafika. Nimebakiza level 2 kufika level ya 12. Level ya 11 na ya 12. Level ya 11 naingia Jumatatu. Sasa maana ya kufungua level 7 ambayo mpo hii ya level 7, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba nyie mmejiposition. Umeona? Yaani nyie mmejiweka katika mazingira ya kutengeneza pesa. Sasa mnatengenezaje pesa? Hivi ni vyanzo vya mapato, lakini ni vyanzo vya mapato katika mapinduzi ya 4 ya viwanda. Ni vyanzo vya mapato ambavyo ni tofauti na kuwa na kibanda pale Forodhani. Ukiwa na kibanda pale Forodhani, mchana ni lazima ukawatafute samaki, lazima ukatafute mkaa, lazima ukatafute mafuta, vitunguu swaumu, na vile vitu vyote, viazi mviringo, gili, ile mnaita giligiliani, sijui meti nini zile korianda. Alafu wale samaki watafute, lazima uanze kuwaandaa mchana, uwashe moto, ukoke pale moto. Ukishamaliza watu waje uwahudumie, wale uwafungie, wale waondoke, ukusanye hela. Ukishakusanya hela, utatoa hela kesho ya kununua samaki wengine, utatoa hela ya kwenda kununua sokoni viungo vingine, utatoa hela ya kulipia lile eneo kama kuna ushuru inabidi ulipe, kumlipa mfanyakazi na kila kitu, hela ya kununua samaki wengine kesho. Alafu faida itakayobakia ile ndio faida utakayokuwa umepata. Sasa ile ni biashara ya mapinduzi ya kwanza, ya pili ya viwanda. Biashara ya mapinduzi ya tatu ya viwanda ni biashara anayoifanya Bill Gates, anayefanya Bill Gates. Ni biashara anayoifanya Mark Zuckerberg. Wametengeneza platform hapo, nyie tumieni Facebook, yeye anatengeneza mamilioni ya pesa. Aliyetengeneza YouTube, nyie tumieni, wekeni hivyo, yeye anatengeneza pesa. Hizo ndizo biashara za mapinduzi ya tatu. Mapinduzi ya nne ya viwanda ni biashara kama ilivyo Forsage. Sasa Forsage, tujifanye wewe umenunua genge, ili hapa ni genge lako, ni kibanda chako kiko pale Forodhani. Biashara sio samaki tena, ila biashara ni smart contract. Smart contract level 1, una hii hapo smart contract, gharama uliotumia kuinunua hii ni $5. Lakini wewe na yeah, sasa bei hii ulionunua $5 unaiuza dola ngapi ili utengeneze faida? Je, utaiuza $10? Je, utaiuza ile level dola 6? Hapana, unaiuza $5 kwa sababu sio wewe unayepanga bei. Kila kitu kilishapangwa. Wewe umeinunua $5 na wewe utaiuza $5. Lakini tofauti ni kwamba ukimuuza kolekole mmoja, ule kolekole ameondoka, harudi tena. Inabidi uende ukanunue kolekole mwingine tena umtengeneze. Ukishamtengeneza umpike, afu mtu mwingine aje amnunue. Ukimnunua ameisha, inabidi tena kesho uende tena ukamnunue kolekole mwingine. Ukimpata utamuuza, usipompata akichelewa, akija ameharibika, wateja hawatamnunua. Akija mdogo, wakiwa hawapo, maana yake kuna kazi. Tofauti sasa na hapa, Hii ulivyoinunua hii slot $5, maana yake hununui tena. Ni sawa na kolekole mmoja umemnunua shilingi 5,000, ukamuuza 5,000, yule mtu akamchukua kolekole akala, kolekole bado unayo. Unamuuza kwa mwingine tena shilingi 5,000, kolekole bado unayo. Unamuuza kwa mwingine, kolekole bado unayo. Unawauza kwa watu wengine 10, wateja 10 waliokuja, bado kolekole wako unayo. Ndio kinachotokea katika Forsage. Hii slot umeinunua $5, ukiuza, umeona hapa mimi nimeinunua $5, nikauza kwa huyu, bado ninayo slot yangu. Nikauza kwa huyu, bado ninayo slot. Nikapiga recycle. Nikauza kwa huyu, bado ninayo. Nikauza tena, bado ninayo. Nikauza tena, nikauza, nikauza. Hiyo hiyo slot, hiyo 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 slot over and over again. Nikiuza kwa watu 100, maana yake hela bado itaendelea kuingia na haitokaa iishe. Hiyo ndio tofauti iliyopo. Biashara ni ile ile, lakini tofauti ni kwamba hii ukiuza, kama unauza ni duka la simu, simu zikiisha inabidi uende ukanunue nyingine, ukalipe usafiri, zije, uzitunze, ziweke, vitu kama vile. Lakini hapa haufanyi hayo yote, ila ni kwamba ni kwa kutumia elimu, na hiyo elimu mnatoa nyie, sio lazima utoe wewe. Wewe leta tu watu, leta watu. Kwani kila siku tukikubaliana sina kuwepo? Hata kama nisipokuwepo saa 11, njoo ya saa 3, njoo ya saa 5, njoo ya saa 7 mchana, njoo ya saa 2, njoo ya saa 1. Yaani kila lisaa lipo. Kabla ya kwenu nyie ilikuwepo, mmemkuta Godwin anamalizia. Ipo kila siku kunafanyika Zoom zaidi ya 20. Sisi tumejipanga ili watu wetu waweze kupata maarifa. Watu wetu wakishafundishiwa watu wao, watu wetu watengeneze hela, watengeneze hela. Lakini sisi tunatoa elimu. Tuna video, nimetengeneza zaidi ya video 100 ziko YouTube hizi hapa, kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha ya Kiingereza, ndio lugha ambazo mimi nazijua. Kuna video hii hapa nimeiposti leo tarehe, yes, leo nimeiposti hapa video mpya hii hapa, video mpya kabisa nimeiposti sasa hivi mchana huu. Hii hapa ina viewers 10. Kuna ambazo niliziposti jana, hii hapa ina viewers 32 wameiangalia. Hii hapa ina viewers 22, hii ina viewers 45. Yaani inategemea sasa. Hii hapa ina viewers 152. Umeona? Ina viewers 152. Hii ina viewers 40. Ina maana wameenda wamejifunza. Na sasa ina maana hizi video zote zote yako ma video yako mengi zaidi ya video 100 ambazo mimi nimeweka. Zipo zaidi ya video 100. Ukitaka kwenda kufuatilia hii hapa utaweza kuona zile video zote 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 ambazo nimeziweka. Unaweza ukaziangalia we mwenyewe na ukaweza kuzitumia kwa ajili ya kuangalia yako mavideo mengi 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 sana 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 sana. Hapo ukiendelea ziko about video 121, zote zinaongelea kitu kile kile. Forsage si wealth na shift, Maavali sijui nini, Achievers sijui imefanya nini, internet version 2, internet sijui vitu gani, Kings, yani kitu, yani mpaka za kwenu nyie zote zipo, video zote ambazo niko nawafundisha, unaona zote zote zipo ndani. Kwa hiyo mtu ambaye analeta visingizio, maana yake ni kwamba hicho kitu hakipo. Yaani kama mtu ataleta visingizio, hiyo ni yeye. Na ukimleta mtu, mleteni mtu muone. Tumetoka sasa hivi kuongelea na watu wako Malaysia, wa Kenya wako Malaysia, wamekaa chini, wametusikiliza, wamesemaje? Si mmesikia kata na conclude, iwe leo iwe kesho iwe lini iwe nini nini, tayari na, yani sijui nimeongea naye dakika 20. Godwin nimemwacha tu hapa nini nini, nimeenda nimerudi, tayari nikakuta kwa anamalizia tayari. Hao wameshaingia, wataingia na level ngapi? Mnajua nyewe mlivyo upgrade pale, kuna mtu ameshatengeneza zaidi ya milioni 1.5 tayari kashatengeneza. Kwa hiyo kile ni chanzo cha mapato ambacho hakina mwisho.
Hakuna mtu wa kukiondoa, hakuna mabanda yale forodhani yanaweza mafuriko, yani tsunami inaweza ikayapiga yote. Kwani haijatokea? Ishawahi kutokea, sio lazima Zanzibar, sehemu yoyote. Mvua ikija inaweza ikaharibu haribu yote. Leo wanaweza wakabadilisha mawazo, bwana, sasa hivi hapa hiki kitu hamna kitu, kuna magonjwa yameibuka hapa, hatutakiwi kumuona mtu. Yaani ni vitu ambavyo vinategemea. Vitu ambavyo vinategemea. Lakini hii hakuna mtu yoyote anaweza akaifunga. Tutaongea sana hayo mambo, usalama wa hicho kitu. Alafu hela inayoingia katika Forsage ni hela ya kwako, imeingia katika wallet yako wewe. Umeona? Wallet yako wewe ndio imepokea. Wallet mlifungua mkaziona, hizi hela zote ziliingia katika wallet yangu ambazo nilizozipokea. Sasa ukienda level ya 7 maana yake ni nini? Level ya 7 maana yake ni kwamba wewe umejiposition kupokea hela $5, $10, $20, $40, $80, $160, $320. Ndo maana yake hiki. Sasa angalia mimi, wewe ulitoa $67, $67, ila unayo potential. Angalia, unayo potential. Mimi katika hiki kidola hiki hapa, mimi nimepokea dola 1,600. Dola 1,600. Hii hapa hela nimeipokea mimi. Si mnaelewa hivi vitu. Nilipokea dola 320, dola 320, dola 320, dola 320, dola 320. Jumla dola 1,600. Hii level wewe unayo, hii level ya 7 unayo, X3 unayo. Sasa ni kufanya kazi kwa akili, ni kufanya kazi kwa weledi, ni kufanya kazi kuitumia hiyo kazi. Na hiyo kazi ni kujiorganize. Kitu nitakachowaomba ndugu zangu ni kwamba kwa mfano leo ukisema uende, nilikuwa naongea na mmoja, sijui ni Saidi, sijui ni nani, ambaye alikuwa ameenda Pemba kwenye mashamba Pemba ya karafuu. Na mimi nilishaenda kwenda, shakuja Zanzibar, shaenda kwenye Stone Tour, nimeshaenda kwenye ile inaitwa Spice Tour. Nimeona yale mashamba yote yale nimeenda nimetembelea. Issue ambayo nayotaka kusema hapa ni kwamba huwezi ukaenda ukapanda leo miti ya karafuu alafu uvune leo, baada ya wiki useme hizi karafuu hizi hamna kitu hapa. Karafuu ina muda wake. Ikifika muda utavuna, utauza, utapata hela. Vanila ina muda wake, maparachichi yana muda wake, mabungo yana muda wake. Lazima wewe, hicho ndio, hiyo ni process ya maisha. Katika maisha kuna process. Hata utajiri una process. Utajiri unaokuja leo ni wa uongo na utaondoka siku hiyo hiyo ulivyokuja, au utaishia kwenda jela, au utaishia kufa, kwa sababu hicho ni kitu ambacho sio nature, sio natural. Hata Mwenyezi Mungu anavyokubariki, anakubariki katika nature. Mlimuona Abraham, Ibrahim, mnamfahamu Ibrahim. Mafanikio yake alikuja, alikuwa anamuomba mtoto baada ya muda gani? Angalieni Firauni na process ya Musa, Nabii Musa. Ilichukua muda, ni process mpaka wao wanafanikiwa kutoka kwenye utumwa wa Misri kule Egypt. Kwa kitu chochote kinahitaji process, lakini ni process yenye uhakika, ni process ambayo ina uhakika. Ukifanya kazi unapokea malipo mazima mazima. Kama ni $5 utaipata $5 nzima, ugawani na mtu yoyote, wala uende ukanunua tena. Kama ni dola 320, ni dola 320 nzima, itaingia kwenye wallet yako. Wewe utaamua mwenyewe uifanyie nini hiyo wallet yako. Sasa tunawapa ujuzi ili huo ujuzi sasa muweze kusimama na kujitegemea bila mtu yote kuwayumbisha, bila mtu yote kuwavuruga, na kwa sababu najua mtakuwa mnakutana na watu wabishi. Hicho ni kitu ambacho nakifahamu. Hata wewe siku zote, kwa mfano watu wa siasa wakija kukuambia siasa, bwana sisi nini ile nini CUF ndio nzuri, CUF. Yaani inawezekana wewe ukawa hata uwaelewi. Yaani uwaelewi wala hata hutaki kuwasikia. Mwingine anasema, jamani ACT Wazalendo ndo nzuri, hii ndo nzuri. CCM hii, sio wewe, kwani wewe kila kitu unakifanya tena utakuwa unawapinga. Kwa hiyo na wewe kupingwa ni lazima. Kwa nini unapingwa? Kwa sababu hiki kitu watu hawakifahamu. Kama wanapinga dini, imani, Mwenyezi Mungu anakwambia haya, huu Uislamu ndo njia sahihi kulingana na imani ulionayo. Wangapi wanapinga? Wangapi hawafuati? Wangapi ikifika mwezi wa Ramadhani hawafungi? Wanaenda wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Yaani tena wamekatazwa na wanajua kabisa adhabu yake ni nini. Anajua kabisa adhabu yake ni mbaya. Sorry Michelle, stop playing with water, go to sleep. Aha, unaona sasa kwamba wanajua kabisa adhabu yake ni nini, lakini hawafanyi. Sasa kama hawafanyi, maana yake ni kwamba usije ukafikiria wewe ni mtu special, ukienda ukaanza kuambia watu hii Forsage, utapata changamoto. Maana yake ni nini? Na go to the right people. Wewe kwa mfano umepewa sasa hivi nimekutumia sasa hivi perfume marash kutoka Dubai. Okay, wewe marashi ukaja nayo pale Zanzibar. Utamuuzia kila mtu marashi? Utaenda kule Forodhani kuyauza marashi? Hakuna. Kuna sehemu ya kuuza. Kuna hijabu nzuri zimetoka Saudi Arabia au Oman. Eh? No, I'm in the meeting. Kwani utaenda kumuuzia kila mtu hijabu ambazo zimetoka au kanzu ambazo zimetoka nani? Kuna watu specific, unajua huyu nikimpelekea, huyu nikimpelekea ya Kariakoo, huyu ndio inamfaa huyu. Kwa sababu wewe unajua huwezi ukaenda kwa kila mtu. Umeona? Aya, una gari umetumiwa kutoka Oman limekuja au Dubai limefika pale. Wewe utaenda tu kulipeleka Forodhani kuna sehemu ya kuuza. Sasa hii biashara ni mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa kuna watu ambao wana wewe unachokiongea hiki kuna watu wanakihitaji. Sasa ni lazima uchuje, kwa sababu ukienda ovyo ovyo kila mtu watakukatisha tamaa, utaona hiki kitu ni kibaya na utakuwa wewe ni sumu katika timu. Ni kwa sababu umefanya makosa, umeenda kwa watu ambao wamekukatisha tamaa. Hata mtu yoyote, watu wote wamepata changamoto. Sio wewe tu. Rais wa Zanzibar aliyekuwa mnayemheshimu sana Karume kapata changamoto, Nyerere kapata changamoto, Magufuli mlimuona alikuwa anapata changamoto nyingi, anapingwa, anawaletea treni watu wanapinga, analeta ndege wanapinga. Sasa wewe ni nani? Utapingwa sana, lakini utadili na watu. Katika kupingwa utapata watu wachache ambao watakufaidisha. Ngoja nikuonyeshe faida ya kupata watu wachache wa maana. Watu wachache. You don't need, hauhitaji Zanzibar nzima, uhitaji dunia nzima, uhitaji Dar es Salaam nzima, uhitaji sijui Oman nzima. Angalieni hii account hapa. Hii account ipo katika timu yetu. Na hii account katika timu yetu, hii hapa ikupe mfano mmoja. Hii account ina mtu mmoja. Hapa mnaweza mkaona ina watu wawili, lakini kiukweli ina mtu mmoja. Ngoja niwaonyesheni. Huyu mtu mmoja huyu mwenye ID namba 904, huyu mtu mmoja. X3 yuko level 1, X4 yuko level 1, alafu hajasajili mtu hata mmoja huyu. Hajasajili mtu hata mmoja. Maana yake hii account ilifunguliwa kimakosa. Aliyefungua ni huyu, ilikuwa haijatokea kwa sababu network siku hiyo ilikuwa iko inasumbua. Kwa hiyo akafungua hii hapa, akajaribisha kufungua hii, akaona na hii imetokea. Kwa hiyo akaendelea na hii hapa. Alivyoendelea na hii, yule jamaa sasa utaona huyu ameenda level ya 10, level ya 10. Sasa ukija sasa kwa huyu jamaa mwenye mtu mmoja, huyu jamaa mwenye mtu mmoja hapa tayari kashafika level ya 10 akiwa na mtu mmoja na ameshapokea zaidi ya dola 11,040 kashapokea, na hii account inaenda level ya 12. Sasa tukimwangalia huyo wa chini yake akiwa na watu wawili, sasa tayari wewe umeshaingizwa kwenye power line, upo kwenye power line, maana yake tayari una mtu mmoja ambaye tayari anafanya kazi.
Yaani una mtu mmoja katika power line. Yaani wewe umeingia kwenye power line, ukishaona una mtu mmoja tayari, yule mtu mmoja anakusaidia wewe kufungua. Ndio maana wewe unajua, ngoja niwaonyesheni. Unajua X3 tu, mimi nitaongelea X3. X3 level 1 ni $5. Level ya pili ni $10. Level ya tatu ni $20. Level ya nne ni $40. Level ya tano ni $80. Level ya sita ni $160. Level ya saba ni $320. Hiyo ni X. Kwa hiyo ni $635. Lakini wewe umetoa $67 na hii 67, okay, 67 tuseme. Maana yake wewe umesave $568. Umewezaje? Kwa sababu upo kwenye power line, kuna watu wanaofanya kazi watakao kusaidia wewe kupata hivi vyanzo vya mapato. Maana yake wewe utaweza kuwa na vyanzo vya mapato 24 kwa sababu wote mtaenda mtasaidiana. Alafu sasa mtu mmoja utakayempata mmoja tu, yeye atakuja kukupa hizo 635. Atakupa tena 1000 sio na ngapi, atakupa tena ukipata wa pili. Sasa maana yake tayari wewe kuna urahisi, na hivi vyanzo haviishi, vipo. Sasa kwa hiyo sasa tunapoenda kulaunch, hatuta launch moja kwa moja, tunaanza na kitu kinaitwa pre-launch. Pre-launch maana yake ni maandalizi ya uzinduzi. Sasa katika maandalizi ya uzinduzi, kila mtu, yani ninatoa siku 10, yani siku 10, siku 10, na siku ya hiyo inaitwa pre-launch. Pre-launch ambapo tunaenda kuizindua kesho. Kesho ndo tunaizindua. Tunazindua kesho, itakuwa tarehe 10. Ngoja niangalie, sio tarehe 10 kesho, leo ni tarehe 7, kesho itakuwa tarehe 8. Ngoja ni share hapa kalenda hapa muone. Nitashare hapa kalenda, ngoja ni stop kushare afu ni share tena kalenda muweze mkaona. Hapa nitashare screen. Haya, hapa nitaweka kalenda, mtaweza kuona. Kesho siku ya Ijumaa, kesho. Siku ya Ijumaa kesho saa 11, yes, ndo nitakapozindua pamoja. Alafu hiyo itaenda kesho ndo tunazindua. Jumamosi ni siku ya kwanza, Jumapili ni siku ya pili, Jumatatu siku ya tatu, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Siku ya tarehe 18, siku ya tarehe 18 itakuwa siku ya Jumatatu, tutazindua Project 100. Yaani tutakuwa na project ya siku 100. Yaani hii project ni ya kwenu wenyewe. Sina uhakika kama niko na share. Sina uhakika. Sorry. Yeah. Kwa hiyo ina maana siku ya tarehe 18 ndipo tutazindua. Sasa katika hizi siku 10, katika hizi siku 10 kuanzia kesho, hizo siku, inabidi siku ya tarehe 18 wewe utazindua ukiwa na watu wawili wapya. Mtu mmoja ni yule ambaye yuko kwenye power line. Huyo wala hata uhangaiki, tayari umeshakuwa naye mtu mmoja kakusaidia wewe kufika level ya 7. Kakusaidia wewe kufika level ya 7. Hela inaonekana imeingia kwako, lakini haijaingia kwa sababu ile hela mlichangia. Tuko pamoja, lakini imekusaidia wewe kuzindua, kufungua ile slot kwa sababu ndio hela ulipaswa kutoa. Yaani wewe kama ulipaswa kutoa dola 330, kwa sababu wewe ukutoa 330, maana yake hata iliyoingia, yani wewe ukutoa, kwa hiyo hata iliyoingia ni kwamba wewe uliochangia tu. Sasa maana yake ni kwamba tayari wewe una ofisi. Ofisi ipo. Sasa Katika hizi siku 10, tutafanya kazi kama vichaa, yani kazi kwa nguvu sana, ili tunapoenda kuanza project 100 Days of Transformation tarehe 18, basi maana yake ni lazima tuwe tayari umeshasajili watu wawili. Kwa hiyo jumla utakuwa na watu watatu. Maana yake wewe utakuwa na mguu mmoja ambao tayari uko unaenda. Sasa hapo utakuwa na miguu miwili ambayo inakuja. Hawa watu wakienda level ya kwanza wamekupa hela, wakija level ya pili wamekupa hela, wakija level ya tatu wamekupa hela, wakija level ya nne wamekupa hela, wakija level ya tano wamekupa hela, wakija level ya sita wamekupa hela, wakija level ya saba wamekupa hela. Hela ile 640 ile ambayo nimekuonyesha, ile 635, hawa watu wa pili hawa ndio wanakupa na wewe utaipokea mkononi. Hawa wengine hawa mtatumia nyie wenyewe kwenda level ya 9, level ya 8. Hawa ambao mko kwenye power line. Kwa kama mkisema tunachangia dola 60, dola 67 kwenda level ya 8. Kwa hiyo ukiwa na dola 600 na 635, ukitoa dola 60 unaweza kubakiza dola 570. Hiyo ni ya kwako. Hiyo sio hela ndogo. Lakini tutakapoenda mpaka level ya 12, maana yake level ya 12 ilipo moja tu ni zaidi ya milioni 25. Lipo moja tu la level ya 12, ambapo mtasaidiana wewe kupata ile slot ya level 12 na timu yako, alafu hawa watu wengine wa pili wote wanakuja wanakuwa wanakulipa. Sasa hiyo ni njia rahisi ambayo tunaenda kuifanya. Sasa katika hizi siku 10 ni kwamba nitawafundisha na nyie muweze mkaanza kufundisha wenyewe uko mtaani. Lakini mimi nitakuwa nafundisha hapa kila siku, hata mkitaka tena masaa mengine zaidi, mimi nitakuwa nawafundisha. Mkiwa na watu wenu wako nje hawaelewi wako wapi, waleteni, mimi nitapanga, nitawafundisha. Lakini ni lazima katika hizi siku 10 kwanza uwe umejua vizuri kufungua wallet bila kusaidiwa na mtu, uwe umejua mwenyewe kutuma wallet address, uwe umejua kusajili ili uwasajili watu wawili. Katika hizi siku 10 lazima uwe umesajili watu wawili. Sasa wale watu wawili utawaambia waanze na level gani, au unaweza pia ukawapanga wakachangiana wakaanza hata na level kadhaa wakaenda. Lakini tukiwa tuna launch, maana yake kila mtu lazima awe ameshapokea hela za watu wawili ambao ameshapokea. Alafu sasa tunapoenda kulaunch, maana yake tutakuwa na siku 100. Katika hizo siku 100 ni kwamba lengo la kwanza ni kufika level ya 12. Tawaonyesha hapa katika picha hapa mtaweza kuona. Okay, level ya kwanza ni kufika level ya 12 na lengo la pili ni kupata dola 139,475 katika siku 100. Hii hela ni lazima tuitafute. Kuna wengine watavuka hii, kuna wengine watapata hii, kuna wengine watapata chini ya hii. Kuna wengine watapata dola 10,000, kuna wengine watapata dola 5,000, kuna wengine watapata dola 50,000. Kila mtu atapata kulingana na nguvu atakayokuwa ameweka katika system. Okay? Sasa katika hizi siku nitawafundisha hiyo kitu inawezekanaje. Kitu cha kwanza, hii sio mara ya kwanza sisi tunafanya project kama hii. Hii sio mara ya kwanza tunapata matokeo kama haya. We did it in the past, we are going to do it again. Sawa. Na tuko tunafanya sasa hivi na project na watu wengine. Leo tuko siku ya 66 na tumeshafika level ya 10. Jumatatu tunaenda level ya 11. Jumatatu tunaenda level ya 11. Ina maana sisi tutamaliza hata siku 100 hazijafika, lakini nyie mtamaliza kabla. Yaani mtamaliza kabla kwa sababu tayari tumeshawapa mbinu. Yaani nyie mmeanza tu tayari, yaani hata mjaanza project 100 mmeshafika level ya 7. Sasa maana yake ni nini? Mkifika level ya 12, Mkifika level ya 12, wewe ukifika level ya 12 ukawafikisha hao watu wako watatu, wewe umefika level ya 12, watu wako watatu wakawa, ina maana mtu mmoja, ina maana nyewe katika power line wote mtafika level 12 wote kwa pamoja. Hawa watu wako wawili hawa ukiwafikisha level 12, hawa wewe utatumia njia yote utakayojua. Ukiamua wapange kwenye power line, kila mmoja aende kivyake, ukiwa na watu 50, lakini watu wawili ukawa umewafikisha. Hawa kwenye power line waachana nao kwa sababu lazima watafika. Wewe ukifika na wao wamefika, kwa sababu nyewe mnaenda pamoja. Hawa wengine ukiwafikisha level 12, maana yake wale watu watakuwa wamekupatia hela nyingi, wale watakuwa wamekupatia X3, X4, X3. Ukiziunganisha zile hela zote utakazokuwa umepokea, utakuwa umepokea zaidi ya dola 139,475. Kuna hesabu nzuri tutafanya taratibu kwa sababu tuna siku za kutosha. Tunazo siku zaidi ya 110. Kuna siku 10 za maandalizi, alafu tuna siku 10, siku 100 tena za Project 100 Days of Transformation. Sasa ni kwamba kila mshiriki katika jumuiya hii kupitia nguvu ya umoja anapaswa kufika level ya 12 katika Forsage X3 na Forsage X4. Hilo ndilo lengo la kwanza. Ukifika level ya 12 maana yake ni nini? Unakuwa na platform yenye thamani ya milioni 99, milioni 100 tuseme, kwa kutumia nguvu ya jamii, kwa kusaidiana kuzipata zile slot. Alafu zile zilizokuwa zimebakia zote, maana yake akiingia mtu mmoja akakupa hela ya X3, akakupa na hela ya X4, hiyo ni milioni 100. Kama uamini, ngoja nikuonyeshe hapa. Kama uamini, si hapa, ngoja niwaonyesheni. Hii hapa. Hii hapa dola 5, dola 10, 20, 40, 80, 160, 320, 600, 1200, 2500, 5000, 9900. Hapa ni jumla ni dola 19,925. Dola 19,925. Sasa utakapokuja hapa, ukija hapa kwenye calculator, dola 19,925. Hizi ni BUSD. Hizi BUSD sijajua nyinyi mnazipata kwa shilingi ngapi, sijajua mnazipata kwa shilingi ngapi, lakini utazipata chini ya 2400. Maana yake hii ni milioni 47 X3 hiyo, X3. Aya, X4 ukipata lipo la mtu mmoja tu, la mtu mmoja X4 akakupa na yenyewe, maana yake mara mbili, mara mbili. Hii ni milioni 95. Maana yake mtu mmoja akikupa level ya kwanza mpaka level ya 12 X3, level ya kwanza mpaka level ya 12 X4, amekupa milioni 95. Ukiwa na watu 10 kama hawa, hiyo ni milioni 900, ni bilioni 1. Ungeitoa wapi? Sina uhakika kama mnaona, ngoja ni stop share afu ni share tena. Sina uhakika, ngoja ni share tena. Hiki hapa. Hapa nimepiga hapa mahesabu kwamba level 12, kama muamini, ngoja nipige dola 5 level ya kwanza. Sawa. Afu ongezea na ya X4. Haya, level ya pili dola 10, level ya tatu dola 20, level ya nne dola 40, dola 40, level ya tano dola 80, level ya sita dola 160, level ya saba dola 320, level ya nane dola 640, level ya tisa dola 1250, level ya 10 dola 2500, level ya 11 dola 5000, level ya 12 dola 9900, jumla 19,930. Haya, hiyo ni X3. X4 mara mbili 39,860 mara 2400. Ukiziuza hizo labda utaziuza kwa 2400. Milioni 95.
Ya ina maana mtu mmoja akikupa X3 na X4 amekupa milioni 95. Sasa kazi yako wewe ni kumbembeleza huyo mtu, kama ni kuwapanga kwenye power line, wachangiane, wachangiane, wakupe hela ya level ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sita, saba, nane, nane kwanza wafike, wafanye kazi, wasaidie wafanye kazi, nendeni level ya 10, wakupe level ya 9 na ya 10, waende level ya 11, 12, wamekupa milioni 95 na wenyewe huku wanapokea. Ndio biashara ilivyo hiyo, yani ndio biashara ilivyo. Ukiwa na watu wengi maana yake nini? Na hapa tena kuna top overflow, kuna bottom overflow, X4, kuna spillover from above, kuna spillover from below. Malipo matatu unapata recycle. Wale watu wako watatu wakisajili watu watatu wanakuwa malipo. Kwa hiyo yale malipo yanakuwa ni mengi zaidi. Ndio maana nawasisitiza kila mtu awe na watu watatu. Una haja ya kuwa na rundo kubwa. Kuwa na watu watatu kwanza, wa manage watu watatu, wasaidie. Ukiwa na watu wengi wagawie na wenzako ili wote mpate, lakini mgawie yule anayefanya kazi, ambaye hafanyi kazi achana naye, kwa sababu ukiwa na wengi utaweza kuwa manage. Bora umsaidie mtu yule mtu wako, wale watu wakupe malipo makubwa. Akiwa yeye mwenyewe akakupa akachanga dola 65, ataishia tu kukupa level 2 au level 3. Lakini ukimsaidia hawa ukawapangia hawa watu, atakupa dola 600, sababu atakupa level ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, tano, sita, saba. Hiyo ndio akili. Yaani ukiwa na watu wengi ambao hawana mpangilio, watakupa ndogo ndogo. Wakikupa ndogo ndogo, hizo hela nyingine zote zinaenda recycle, zinaenda recycle sana. Lakini ukiwapanga hawa wote sehemu moja, ukawapanga wakachangia, hela kubwa inakuja kwa wakati mmoja ya kwako. Unaambia nendeni level ya 8. Level ya 8 wanakupa dola 640. Nendeni level ya 9. Watachangia kidogo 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 kidogo, watakuwa wanafurahi wamepata ile slot ya bei kubwa, lakini wawe nani aliowauzia ni wewe. Wamekupa dola 1250. Level ya 10 wamekupa dola 2500. Level ya 11 wamekupa dola 5000. Level ya 12 wamekupa dola 9900. Jumlisha hizo hela zote. Milioni 50 hiyo. Milioni 50, milioni 50 ukiwa nayo Zanzibar hapo. Milioni 50. Kwanza tu milioni 50 huyo mtu mmoja tu. Utakamatika. Huo na milioni 50 ambazo zimetokea tu, sio kwamba umekopa benki au umekopa kwenye uko ofisini kwako. Yaani zimetokea tu unazo kwenye cryptocurrency. Alafu ukachukua baadhi ya hela ukanunua cryptocurrency. Sasa hii project ikiisha, project 100 days, ni kwamba tunahamia project nyingine inaitwa Project Become Millionaire. Hii project yetu ya Forsage Achievers International inaenda mpaka 2024. Nitawaambia kwa nini 2024. Nitawafundisha halving inayotokea katika blockchain, katika Bitcoin blockchain ambayo inasababishia ile bull run. Nitawafundisha hivi vitu vyote. Sasa ina maana wewe ukishamaliza kufika level ya 12 katika ushirikiano, hicho ndicho kigezo cha kwanza. Sasa hapa kuna kitu kizuri kipo hapa mbele, ngoja ni share hapa. Haya, hapo nimekurudisha kwamba ile hela ukifika level 12 ukiwa na watu wako watatu, maana yake hapo kuna dola hiyo milioni 95, milioni 95, karibia milioni 200 kwa huyo huyo mtu. Hawa watu wako wawili, hii hapa si mmechangiana, si mmechangiana kidogo kidogo, kwa hiyo hamna hela kubwa ambayo inaingia. Hizi mmechangiana tu kidogo kidogo. Hizi zinazokuja nyingine, ukiwa umeshafungua hela inaingia kwako wewe. Wewe ulivyokuwa umefungua, yule wa chini alivyokuja, tuseme mngekuwa hamjachangiana, singekuwa ni ya kwako, lakini kwa sababu wewe ulikuwa hujatoa hela, ndio maana umerudisha. Ndio maana umerudisha hela, kwa sababu na wewe uliazimwa. Ungekuwa wewe umejifungulia zile slot, maana yake ile hela ilikuja kwako, ilikuja kwako, ilikuja kwenye wallet yako. Sasa tayari wewe umeshafungua, ina maana ukijitengenezea power line yako nyingine, ukijitengenezea watu wako wengine, hela yote inakuwa inakuja kwako. Na kila mshiriki katika jumuiya hii kwa nguvu anapaswa kusajili hii watu sitaondoa, weka watu watatu hapa na kuwasaidia kufika malengo katika kipindi cha siku 100. Kwa hiyo tutakuwa pamoja kila siku kwenye grupu, kwenye Zoom, message pembeni, mikutanoni, kokote. Sasa kutakuwa na promotion waliofikisha malengo, watakaofikisha kiwango cha dola 100,000, hawa wanaitwa achievers. Watakaowasaidia watu wao watatu kufika level ya 9, Pale wanakuwa wameingia katika executive level, lakini level ya 12 hawa watu wamekuwa great leaders. Sasa ukiwa umepata dola 100,000 au ukiwa umewafikisha watu hawa watu watatu, tumepunguza sasa hivi ni watu watatu tu, power line tayari na hawa watu wako wawili, maana yake kuna promotion, kuna iPhone, kuna fedha za cryptocurrency na kuna safari ya mafunzo Dubai. Sasa iPhone sio iPhone zile za kitoto, hapana, ni iPhone niliamua niende nikainunue na mimi ili kwanza nione, je, hii zawadi inafaa kwa watu kweli? Inafaa. Alafu cryptocurrency zitakazotolewa unaweza ukaamua, hapana bwana, mimi nipewe cryptocurrency, achana na my iPhone. Kwa utaangalia thamani hiyo, basi utapewa cryptocurrency. Ukitaka BNB, ukitaka Ethereum, ukitaka USDT, ukitaka Dogecoin, ukitaka hii hapa itakuwa ni Bitcoin au Cardano. Hizo ni top top zile cryptocurrency. Lakini katika safari ya mafunzo ya Dubai, huku Dubai ndo kwenu huku nyie, yani nyie huku, yani huku ndo pana, yani huku ndo kunapo wafaa huku. Nyie sio mambo sijui ya wapi, sijui kwenda Marekani. Hapa ndo yani ile kacha yenu na hapa ndo kuna panapo, yani hapa ndo panapo wafaa. Kwani mimi niko Dubai, mimi sinaona, najua kwa nini naongea hivyo. Yaani hapa ndipo panapo wafaa. Kila kitu mnachokitafuta duniani nyie Wazanzibari, hapa kacha ile hapa ndio kuna wafaa. Unaweza kushangaa ukakutana na babu yako hapa, yupo amekaa hapa. Hapa ndio pana wafaa. Utakuwa na hapo wiki nzima ya kuja hapa. Huo sio promotion za uongo, hapana. Sisi tuna reputation kubwa. Na mtaona sasa hivi Dubai kuna Expo 2020, lakini pia Christmas kuna watalii wengi wanakuja. Kwa hiyo baada ya Christmas watalii wanaondoka, alafu bei za hoteli zinashuka, bei ya ndege zinashuka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna watu ambao watakuwa wamequalify hapa kwenye hii, kwa sababu sasa hivi tuko siku ya 66, 67, maana yake siku kama 30 na kitu zimebakia, kama siku 33 zimebakia. Watakao qualify mtawaona wakiwa Dubai, na nyie mnaweza mkaamua muunge, kwa sababu mtakuwa mmepata hela, mnaweza mkaamua ngoja na mimi nilipie niende nikajiunge na hawa watu. Unaweza ukaja, lakini nyie hatuwezi tukawaambia katika siku 33, na nyie mtakuwa na siku 100 za kwenu. Hii hapa utakaa hotelini, utafurahia, utaenjoy, utapata mafunzo directly, tutaonana face to face na kila kitu kitaenda. Kwa nini sasa hii hela inatoka wapi? Wewe ukiupgrade ukaenda ukampa mtu, wewe peke yako ukimpa mtu, umempa mtu milioni 95. Milioni 95, hivi kweli huyo mtu atashindwa kutoa milioni 2 kweli, dola 1,000, aseme asante ndugu yangu, njoo Dubai? Hivi kweli kama unawapenda members wako wewe, kweli huyu mtu kafanya kazi, kapambana, ka upgrade, kakusikiliza, ka upgrade, ukavuta, ka upgrade, mkavuta, na yeye sawa kapata, lakini yeye asingepata na wewe usingepata. Hivi wewe kweli mtu, ngoja nikuulize Idris, wewe kuna watu, kuna vijana umeona wamejiorganize, wamepambana, wamepiga, wakakupatia wewe milioni 95. Hivi kweli nikakwambia kaka, hivi kweli unashindwa kutoa ka milioni 2 yule aliyefika level ya 12 ukampatia hata katripu ka Dubai, ameshakupa milioni 95 kweli? Utakuwa sio mtu wa shukrani. Lazima watu tuwa motivate. Na hiyo ndio namna nzuri ya kuweza kukeep kunani. Naona hapa nani anasemaje, ngoja nione. Kuna mtu hapa kanifurahisha, Asma huyo anasema hivi, hii hapa hii tu Burj Khalifa hii kuna ile kuna ile Burj Shein. Sasa sijui nitakuwa ni mnara wa Dr. Shein to Burj Khalifa. Yes, Burj Khalifa. Yes, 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 Burj Khalifa. Na wanatengeneza jengo jingine. Ili Burj Khalifa lenyewe lina mita 856, 856, halijafika kilomita 1. Lile litakuwa lina kilomita 1 kutokea chini kwenda angani. Liko linajengwa karibia na Deira kule kuelekea Ras Al Khor, somewhere hapo katikati. Linajengwa, lina kilomita 1 kwenda juu. Na sio kwamba eti kule juu kunakuwa kuna kamnara, mpaka floor ya mwisho pale juu watu wanakaa pale.
Kilomita 1 iko mawinguni. Jamaa wanashusha Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum. Mtaona, nataka mje mbuild ile dream, muone watu wa Zanzibar wengine wanavyoishi huku, uone ili sasa ukiona kabisa kwamba nisichezee maisha, nisichezee fursa ambazo Mwenyezi Mungu amekupatia. Sasa mimi lakini sana sana mimi I don't care about money. Mimi na care about elimu utakayokuwa umeipata katika siku 100. Katika siku 100 you will not be the same. Utakuwa ni mtu ambaye wakikushusha Canada leo utawaambia jamani, naombeni mwezi mmoja nijipange. Baada ya hapo utaishi na watu watashangaa, una timu, una watu wanakufuata na unatengeneza hela. Kwani mimi niko Dubai, mimi nafanya kitu kingine? Mimi sifanyi kitu kingine chochote. Naweza nikakaa ndani hata wiki 2, sijawahi kutoka nje. Nipo ndani, lakini ninakaa nafanya kazi zangu hapa. Saidi mimi tulikuwa sijawahi hata kuonana naye hapa, sijawahi kuonana hata na mtu hata mmoja. Yeye mwenyewe alinitoa wapi anajua mwenyewe. Aliponitumia message anajua mwenyewe. Kwa nini alinichagua mimi yeye anajua mwenyewe, mimi sijui. Ila siku tukionana tutaongea. Lakini ni zawadi ya maarifa ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia, ndio yanayotuunganisha na watu na ndio yanayotusababishia tukatengeneza fedha. Sasa haya ndiyo mapinduzi ya 4 ya viwanda, ndio dunia inapoelekea. Na hiki kitu ndio nataka niwafundishe, niwafundishe, niwafundishe. Mimi sijali hela, hela utapata hata kama usipopata kwenye Forsage, utapata kwenye karafuu, hata kwenye nini, chochote utajua mwenyewe. Utanunua na cryptocurrency zitapanda. Lakini elimu ninayokupatia tangia siku ya Juma, tangia kesho nitakapo launch, ni mabadiliko ya kimindset, mabadiliko ya kiimani. Yaani uwe hauna hela leo, lakini utakuwa na imani, mabadiliko ya kiutendaji. Uwezi ukakaa kijiweni na kupiga stori za Simba na Yanga na Liverpool na nini na Manchester wakati una kibarua cha kufanya ambacho ukiongea utalipwa, zile ukiongea haulipwi. Baada ya siku 100 mtakuwa ni watu tofauti. Na siku tukikutana, kuna watu ambao watakuwa wanaanza kuomba dua kwa ajili yao, wanamwombea Mwenyezi Mungu, hebu endelea kumbariki huyu kijana aliyejitoa kwa ajili yetu. Hatufahamiani, hatufanyaje chochote na mambo mengi ya kufanya, lakini nitakuwa na nyie kwa siku 100, kila siku ya Mungu, kila siku. Na nitatengeneza watu wa viongozi wakubwa sana, nitatengeneza wataalamu wengi wa blockchain, nitatengeneza watu wengi sana wanaoelewa na wataweza kubadilisha maisha ya watu wengine. Baada ya siku 100 tutaangalia project nyingine, project nyingine. Nitawapa roadmap ya vitu mpaka sisi tunataka tutengeneze smart contract yetu. Tuna wataalamu, Joseph yule njoo ingieni kwenye klasi zake saa 7 mchana. Smart contract yetu tutatengeneza baada ya 2024. Tumeshajipanga, tunajua kabisa mwaka huu ni project 100 days, safari ya Dubai. Mwaka kesho project Become Millionaire, safari ya Marekani. Katika siku 100 baada hapo safari ya Marekani. Kuna kipindi ambacho kinaitwa bull run, bear run, cryptocurrencies zinashuka. Zikishuka tunawaambia watu wetu nunueni cryptocurrency, nunueni hii, nunueni hii, nunueni, nunueni hii. Huku tunaendelea kufanya kazi. 2024 inafanyika halving, inaanza bull run. Bull run ni cryptocurrency inapoanza kupanda. Kwa watu wetu wengi ambao katika timu yetu wataenda kuwa mamilionea leo, sio leo, sio katika Forsage. Milionea siongelei dola, shilingi, naongelea dola milioni. Utapata kwenye hii Forsage. Utapata kwenye Forsage. Kwenye Forsage utapata dola 300,000, 4, hapo 5. Utapata hela kwenye cryptocurrency katika bull run ya mwaka 2024. Kwa hata ukikasirika namna gani, hutaki hata kutuona, wewe vumilia. Wewe jipendekeze tu, wewe kuwepo tu ili uweze ukapata hiki kitu. Kwa mimi ninachowaomba ni kwamba mimi binafsi nimedhamiria, mimi kutaka kupata uthibitisho wangu, yes, kwa siku 67 nimetengeneza milioni 83. Na leo usiku zitafika 90. Leo usiku. Ukitaka uthibitisho, angalia wewe ulichofanya kwenye wallet yako, hela iliingia? Ndio. Mimi siko kwenye power ya line na mtu yoyote. Mimi nafanya, napambana, naleta, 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 naleta. Yes, nimepata. Sasa mimi nimepata, sio mimi peke yangu, sio mimi, wengi wamepata, wengi, wengi. Yaani sasa hivi hata nikiingia kwenye mikutano mingine, si motivate mtu yoyote.
Nampa tu mbinu, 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 twende, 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 twende mpaka tunamaliza. Motivation ni kwa nyie sasa, ili hapa mwanzoni muweze mkaanza vizuri. Sasa mkinisikiliza ninachowaelekeza, mkakifanyia kazi, mimi nimefanya, nimepata, niko mbele huko, nimeshika torch, nimeshika mwenge. Nyie mnafuata nyuma, ta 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 ta, sitowapoteza kwa sababu nyie hamnitegemei mimi, nyie mnategemea system. Utaji kuniamini mimi, we amini system. System inakwambiaje? Hela imeingia kwenye wallet yako, ndio. Ah, nikifanya hivi inaingia. Wewe fanya, sio mimi, sio mimi. Mimi sishiki hela ya mtu yote. Smart contract haigusi hela ya mtu yoyote, ila wallet yako ndio wewe iamini. Wewe amini wallet yako. Kama wallet yako inazichukua inazipoteza hizo hela, hapo sasa kuna shida. Lakini wallet yako kiamini kweli hizi hela zinaingia kwangu, ndio. Ndio kweli kuna uthibitisho, ndio. Siku ile walivyo upgrade ziliingia kwangu, ndio. Na nikazituma, ndio. Nikazituma sehemu nyingine mtu akapata, ndio. Kwa hiyo hapa na mimi nikisajili mtu mwingine wa kwangu ambaye kwenye power line wa kwangu ni hela yangu, ndio. Kuna mtu atakaye niomba? Hapana. Kuna mtu unapaswa kumlipa? Hapana. Haya malipo mafundisho unapaswa kuyalipia? Hapana. Ni ya kwako mwenyewe. Wewe nenda akafanya dua, kamshukuru Mwenyezi Mungu, anza kujipanga. Na katika hiki kipindi, yani niwaambieni kitu kimoja, sehemu yoyote yenye mafanikio, sijajua kama nyie mnaamini hivyo, sehemu yoyote kuna mafanikio, adui muovu anacheza hapo hapo, kwa sababu adui muovu siku zote kazi yake ni kuharibu. Yaani sehemu yoyote mnashangaa mmejiorganize vizuri, anajua hawa watu watakapofanikiwa, watakapopata hela, kama walikuwa ni wacheza kamari wataacha, kama walikuwa ni watu wenye matatizo huko mtaani wataacha, kama walikuwa watoi sadaka wataanza kutoa, kama walikuwa wasaidii maskini wataanza kusaidia maskini, kama walikuwa wasaidii wazazi wataanza kuwasaidia wazazi, kama walikuwa wapeleki watoto shule wataanza kuwapeleka watoto shule. Adui hataki, atakuja katika namna yoyote ile. Adui siku zote anakuja katika fomu yoyote, na sio tu wewe, yani sio wewe, wewe ni mtu mdogo sana wewe, yani wewe ni mtu mdogo. Kuna mitume wakubwa sana, adui amejitokeza katika mfumo wa chaos. Ndivyo alivyo. Mwenyezi Mungu alitengeneza garden yake, katika vitabu tunafundishwa, akamweka Adamu, akamweka Hawa, akawaacha vizuri. Adui akajitokeza katika mfumo wa nyoka. Nimefuatilia mafundisho yote ya Korani, nimefuatilia mafundisho ya Biblia. Hiyo story yote inatokea kule kote, kaibuka, yani limeibuka katika mfumo wake. Kazi yake tu, yani yeye kukiwa kuna kizuri na kibaya lazima kitokee. Ni kwa sababu, kwa nini kinatokea hivyo? Kwa sababu dunia tuliopo sisi kuna vitu viwili viwili, kuna warefu, kuna wafupi. Wafupi wasipokuwepo, warefu hawapo. Wewe ukiwa ni mrefu afu ukakaa na warefu wenzako, wewe unakuwa mfupi. Yaani wewe ukiwa mrefu unajiona ni mrefu, ukikutana na warefu zaidi yako wewe unakuwa mfupi, lakini ukikutana na wafupi unakuwa wafupi. Sasa ili wewe uwe mrefu lazima ukae na wafupi. Wewe ukiwa mrefu afu ukakaa na warefu wewe unakuwa mfupi. Kwa hiyo wewe huwezi ukawa mrefu bila kujilinganisha na kitu kingine chochote. Ili wewe uwe mweupe lazima kuwepo kuna weusi. Wewe ukijikabu unaweza kuwa mweupe ukikaa na wazungu wewe ni mweusi. Lakini ukikaa na wale weusi wewe unaonekana ni mweupe. Sasa hakiwezekani kukawepo kuna kitu kizuri kibaya kisipokuwepo. Mungu aliumba giza akaumba na jua, kwa sababu giza lisipokuwepo jua halitokuwepo. Ndio maana wewe sasa hivi ukiwa unaendesha gari mchana hauwashi taa, kwa sababu ukiwasha taa mchana haiwezi kajijua yenyewe ni mwanga. Yaani taa ukiiwasha mchana haiwezi kajijua wala haiwezi kajiappreciate ule mwanga wake, hauwezi. Lakini kwenye giza tu kidogo, hata kimshumaa kimoja kinaonekana. Kwa lazima giza liwepo ili wewe uwe nuru. Ndivyo alivyoumba yeye, ndo anajua kwa nini ameumba hivyo. Mimi sijui, ndio ninavyojua hivyo, sijui wala tasitaki kujiuliza kwa nini ndio iko hivyo. Kuna joto, kuna baridi. Ili wewe uwashe AC lazima joto liwepo. Huwezi ukaenda wakati wa winter ukawasha AC. Lazima kiuje Dubai huku ndio utumie AC. Kwa hiyo AC ina exist na inakuwa ina thamani kukiwa kuna joto. Ukiwa kwenye winter AC ni kifo.
Aha, kumbe AC ni nzuri kwenye joto. Heater, leta heater Dubai uone kama mtafia ndani. Ila Ulaya lazima muwepo na heater. Kwa hiyo hiki kitu ili wewe uweze ukaexist wewe hata twende kwa haya, mwanaume hawezi kujijua yeye akiwa ni mwanaume asipokuwepo mwanamke. Wanawake wasipokuwepo sawa, tutaendelea kuwa wanaume, lakini hatutajijua kama sisi ni wanaume. That is the fact of life. Sasa hicho kitu lazima mjue sehemu yoyote kwenye mafanikio, nature ilivyo, atakuwepo tu, atawafuata, atawavuruga msipofahamu mbinu zake. Mi nimefanya hivi vitu kwa muda mrefu, nimefanya, najua. Mtasema tutaenda kulaunch, na siku yoyote tunapoenda kulaunch kitu kizuri anaibuka. Tusanga kuna sijui kuna siku moja kwenda kulaunch nani, nikashangaa nimekamatwa bila kosa. Yani nimekamatwa bila kosa. Yani bila kosa tu ndio kuja kugundua kwamba kuna makosa hayaondoka. Huku watu walikuwa wanapaswa kulaunch project. Watu wanashangaa wanioni hivi imekuwaje, imekuwaje? Sasa imetoka sasa, nikaa najiuliza ikoje? Tunaenda kulaunch project 100 day ya Forsage Binance. Nilikuwa na rafiki yangu amekuja Dubai kunitembelea. Kakaa miezi 3. Alikuwa anafanya vizuri. Sikawa kichaa. Yaani tuko tunaongea na nyie hivi, kawa kichaa. Tunaenda kulaunch kawa kichaa. Imekuwaje amekuwa kichaa, amefanya nini? Sijui. Niko nahangaika naye siku hiyo tumekaa tunaongea, naona anabadilika, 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 anabadilika. Nikapiga simu ambulance ikaja, tukachukua tukampeleka hospitali. Hospitali sema huyu wamepima pressure haumwi. Wamepima sijui damu, hana tatizo. Huyu hapa sio wa kwetu, mchukueni. Tumemleta, nimemleta hapa nyumbani. Tuko kwenye taxi, anataka kuruka. Sisi tuko tunakula, amekimbia barabarani. Dubai magari yanapita hivi, kamata mtu. Leta ndani, anataka ajirushe gorofani, nakaa floor ya 27. Anataka ajirushe. Kafanya attempt 5 za kujiua. Ili akijiua sasa mimi nipate shida nifungwe, hii project ife. Kwa nini siku nyingine hivi vyote havitokei? Nikajua, naelewa. Mimi si naelewa. Naelewa, mimi nimesoma sana hivi vitu, najua kukiwa kuna jambo jema, anacheza nyuma. Na sio kitu kirahisi. Sasa ukikishinda hicho, ndipo pale sasa ambapo unapata tuzo, ndipo unapata hela. Tumetoka pale sasa, tumemchukua, angaika usiku kucha sijalala. Kidogo ameibuka tu tayari, pewa dawa za usingizi, asikii dawa za usingizi, asikii maombi, asikii chochote. Mpaka ikafikia hatua sasa nikasema ngoja ni mtest. Nikachukua waya wa kompyuta, tandika fimbo kama 50 hivi, mvua ya fimbo, sio nataka kujiua, sasa ngoja nikumalize. Pambana, pambana, pambana. Ikafika sema niue sasa, niue. Sababu washa fimbo moja, rukia kitandani pale, alikamwongeza nyingine. Sasa inabidi unajua inabidi ujaribu, yani inabidi ujaribu mbinu zozote. Dawa haisikii, maongezi ya taratibu haisikii, maombi haisikii, chochote hakisikii. Hebu ngoja nikasema sasa niwe kama Jack Bauer. Jack Bauer, wanaoangalia series wanamjua huyo Jack Bauer. Jaribisha umafia, hakuna kitu. Nikasema Mungu wangu, why this? Ndio nikapata akili, pigia simu polisi. Polisi wamekuja hapa na ambulance, amewatifua, wakakimbia polisi, wakaniambia listen brother, hii kesi sio ya kwetu. Akawauliza ambulance mnamtaka? Akasema hatumtaki. Sasa sikia, akifa akijirusha, mwache ajirushe, akijirusha niite, nitatoa maiti. Nikamwambia polisi, do you mean it? Nikamwambia go, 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 I don't need you. Go, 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 go. If that is the kind of police, nenda. Akaondoka. Nikaingia nikaanza kugoogle, nikapata hospitali ya vichaa. Ilikuwa Ijumaa. Ijumaa huku ni siku ambapo wako off. Nikapiga simu, wakaniambia tupo, njoo counter. Chukua gari, pakia yule mtu, tumembana. Tumembana. Anapiga kelele, peleka kwenye gari, fikisha pale hospitali, wakamfunga kamba, yani zile kuna nanifunga kamba, laza pale. Funga kamba bana, atapiga kelele, taja anacho chochote kinachokuja, Magufuli nani, vyovyote anavyo, yani anaongea chochote anachoongea. Yani nilisema hivi, why this? Kwa nini nanitokea mimi? Jamaa kakaa hospitali, na Mungu alisaidia kwamba hospitali hatukuchajiwa hata shilingi.
Facility ya 5 star facility, hadi wana PlayStation ile zile PS5 wako ndani wale wagonjwa, chakula, kila kitu. Nililipa tu karibia shilingi 20,000 tu ya dawa. Jamaa akapokelewa, wakaniambia wewe ondoka, tuachie, we will take it from here. Tutafanya, tutakupigia tu simu, tutakueleza hali. Amekaa wiki ya kwanza, nimeongea naye kwenye simu, nimeongea naye akawa yuko vizuri, akaniambia mli launch project, nikaona anakumbuka. Ah, sasa hivi niko level ya ngapi? Naomba uambie. Ameanza ku make sense. Mpaka sikio ndo akamwambia twende ukamchukue. Nikamchukua, yuko vizuri. Ndugu zake walipofika tu, alipotoka tu hospitali wakamchukua wakaenda. Nikasema I know, najua, yani najua na ninajua ninavyoenda kulaunch na nyie ni kitu kikubwa kipo nachoenda kulaunch na nyie. Achezi mbali, lakini shazoea, yani shazoea, najua atakuja tu kwa namna yoyote ile, yani ataibuka atatokea mmoja hapa katikati yenu, atavuruga, atawaambia nyie ni Freemason, atawaambia nyie ni, yani atawavuruga tu from nowhere, I know. Kwa hiyo mimi nawaambia ili mjiandae muda wowote unapoenda kufanya jambo kubwa la katika maisha yako, jipange, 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 ukiwa katika maombi, ukiwa katika dua, fanya, kwa sababu hakuna mtu anayependa, yani maisha yako yanabadilika hapa, na anajua katika process zote, siku zote adui amekuwa akitokea, na ndio maisha yanavyokuwa yana operate. So kama nimewaambia nyie, ipo siku niliwaambia, na hicho kitu ni lazima niwape orientation mjue. Lazima ujue kabisa kwamba hii kazi sio kazi rahisi. Haya ni mabadiliko, mabadiliko ya kila mmoja, mabadiliko ya kila mmoja, sababu watu wamekuwa wakiteseka sana, wakiishi maisha ya duni sana. Sasa zinakuja project ambazo wanaweza kazifanya ambazo ni za kwao, wanazimiliki wao wenyewe. No, there is no way. Utapata maadui wa ndani, wa nje, wa kiroho, wowote wataibuka katika fomu yoyote. Kwa hiyo inabidi ujiandae. Kitu kingine cha mwisho, watu wako pia watakukataa. Inawezekana kuna watu ambao mmeanza nao kwenye power line, mpo vizuri, watakuja kukupinga, watakukataa. Hicho kitu sio kwenye Forsage tu, mtawapa. Nyie mnamuita Nabii Isa, Wakristo wanamuita Yesu. Katika stori yake inavyoonyesha, mwanzoni alikuwa na watu wengi, ana wafuasi wengi, mwishoni wote walimkimbia, alibakia mtu mmoja, mama yake Mariam. Mpaka leo nilikuwa niko nasoma kwenye Korani, ameandikwa sana yule. Kwa nini nilikuwa nafuatilia? Kuna vitu vingi sana viko kwa yule mama. Kwa nini hawa watu wote kundi lake lote lile waliokuwa wanamfuata, sitaki kuongelea Biblia, sitaki kuongelea Korani, historia inavyoonyesha alikuwa ni mtu wa aina gani? Alikuwa na wafuasi wengi wanamfuata, wanapita pita huko wanaenda. Mwishoni walienda wapi? Sasa kama yeye aliachwa, wewe pia. Kuna watu wasaliti, kuna watu wanawaacha wazazi wao, kuna watu wanamwacha mke wake, kuna watoto wanawaacha wazazi wao. Wewe ni nani? Kwa hiyo ukiachwa usije ukakata tamaa ukaona hakuna kitu. Wewe songa mbele, ni ndoto yako, utegemee mtu yoyote. Kuna watu mmeanza leo, hamtafika wote. Hicho ni kitu ambacho natakiwa mkijue. Kwa hiyo lazima niwajenge, niwaandae kisaikolojia. Yakitokea hayo, kaa pembeni, ndoto zangu ni hizi. I march forward, I march forward. Ukiyapita haya yote ndipo unapata kombe. Kwani wewe ushaikuona unapata ushindi bila ushindani? Simba walivyochukua kombe, walichukua kirahisi rahisi, ilibidi wawafunge hawa wengine wote. Funga Yanga, funga si nani, funga funga funga, ndio kombe. Usipoenda kwenye nani upati kombe. Lazima uende ukapambane. Sasa yule anayesimama mpaka mwisho ndio anapata. Hela ingekuwa rahisi, kila mtu angekuwa na hela, kwa sababu watu wanaipenda. Yaani hela ingekuwa rahisi, kila mtu angekuwa na hela. Mliniambia nisizidi dakika 15, sasa hivi ni dakika 14. Kuna mambo mengi nimewaambia, tutakapoenda kulaunch kesho tutaongea technically, nitawaonyesha kila kitu, nitawapa material, nitawapa kila kitu kitakachowasaidia nyie, wasaidia nyie kufika. Yaani sina doubt na uongozi wa Saidi. Nimeshampima sana, nimempima sana, ni mtu ambaye I will spend time there. So guys, wakati ni wetu.
Kama wakati wa kushukuru Mungu, kashukuru sasa hivi. Alafu let's match. Kesho tunazindua project tunaenda kuzindua maandalizi ya project 100 Days of Transformation. Alafu tunaenda kupiga siku 10. Baada ya hapo tunaanza kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yaani utaanza kuona mabadiliko ya hela katika wallet yako, utaona kadiri unavyokwenda. Kwa mimi nawaomba mnipe siku 100 tu. Nipeni tu siku 100 basi, ninachohitaji kutoka kwenu. Mkiwa mnanisikiliza, nikiwa nawasikiliza nyie, mkiwa mnasikilizana, tukiwa tunafanya kazi kama ndugu. Kwa hiyo basi mimi naomba niwaache, kuna timu nyingine imeshaingia, kuna message hapa zimeingia. Okay. Naona internet inaganda, hiyo video nitawapatia da kama napaona Dubai hivi. Yes, Dubai. From Burj Shane to Burj Khalifa inshallah, ameongea Asma, nilishaisoma hiyo message. Haha, tutafuteni giza tuwape nuru ya Forsage. Huyu ni Hamed. Hamed kaongea vizuri. Lazima kuwepo kuna shida ndio kipatikane solution. So go and give solution to people. Aya, huyo yes amecheka nilivyotaja yes Magufuli. Kuzaliwa maskini ni mpango wa Mungu, ila kufa maskini ndani ya mapinduzi ya nne ya viwanda ni uzembe wa kiwango cha lami. Ameongea Saidi. Yes. Wewe huwezi ukajichagulia sehemu ya kuzaliwa. Huwezi ukajichagulia sehemu ya kuzaliwa, lakini kila mtu anayo nafasi sawa ya mafanikio, itumie. Hongera sana kiongozi wetu Ahmed Hamed ameongea. Hongera sana kiongozi wetu wa Zanzibar Saidi. Saidi kwa kweli namheshimu sana. Basi mimi ngoja niwaache timu Zanzibar, nawapenda sana. Nyie ni called to greatness. Called to greatness maana umeitwa kufanya mambo makubwa. Jina lenu inabidi mtalifanyia kazi. Mkifika level ya 10 ndio naenda kuwa introduce sasa katika timu nyingine, wote wawaone, wawatambue na mweze mkawasikia. Kesho kwenye graduation njooni, mkipata muda njooni kwenye graduation muone timu nyingine zinavyofanya kazi. Lakini nyie kwanza nawakaushia kwanza, nataka yani nyie mtengeneze. Ikifika level ya 10 tu nawaambia jamani, hii timu iko hivi, story yao ni hivi, wakina Saidi wataongea, wakina, alafu watu wengine watawaona. Jamani, siku njema. Naenda kufundisha blockchain. Blockchain leo naenda nafundisha crypto economy. Kama mnataka mnaweza mkaunga hapa. Inaanzia saa 12 itaenda mpaka kama saa 12 mpaka saa 1, saa 1 mpaka saa 2. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kwenda kuswali waende, watakaotaka kuendelea waendelee, lakini nyie haya yote nitawafundisha nyie kesho. Basi naomba niwatakie usiku mwema na bye. Sasa hapa naona kuna Primrose na Genya Mturi. Ni kwamba hii link naizima, nikishaizima kwa sababu nilikuwa niko na rekodi hii video, nataka hii video ambayo nimemaliza na hii timu ya Zanzibar Called to Greatness ibakie yenyewe, alafu mimi nitawasha tena hii link kwa mnaweza mkajoin. Nadhani Primrose tumeelewana na Genya Mturi tumeelewana. Kwa naizima ili nimalize mkutano na timu hii, alafu nitawasha sasa nyie watu mweze mkaingia. Okay, jamani, City Binat Juma, nashukuru sana Maalim Idris, Asma, Juma Habib, Said Suleiman, Mahmud, Ahmed Hamed, huyu Saidi Bazangi, Aisha. Kwa kweli na wasifu sana na nawapenda. Naomba tuendelee kupambana. Nikija Tanzania kwa kweli lazima nije Zanzibar. Tupige kazi, tupige kazi, jioni tunakutana Forodhani. Mambo mazuri hayo. Asanteni sana na usiku mwema.